Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
NyumbayaWaziriMkuuwa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe imechomwa moto katika ghasia za waandamanaji zilizoibuka nchini humo hii leo. Katika kipindi cha saa moja iliyopita, hali ya ghasia baina ya waandamanaji na polisi imekuwa ikiendelea kuongezeka nje ya makazi ya waziri huyo mkuu Wickremesinghe katika mji mkuu wa nchi hiyo Colombo. Hapo awali, maelfu ya waandamanaji walivamia makazi ya rais wa nchi hiyo Gotabaya Rajapaksa katika mji mkuu wa Sri Lanka. Chombo cha habari cha BBC hakijaweza kuthibitisha aliko rais huyo baada ya makazi yake kuvamiwa na waandamanaji hao, lakini chanzo kilichopo karibu na waziri mkuu kinasema yuko mahali salama. Waandamanaji kutoka maeneo yote nchini hiyo wameandamana hadi mji mkuu wa nchi hiyo Colombo kudai kujiuzulu kwake baada ya maandamano ya miezi kadhaa kuhusu kushindwa kudhibiti mzozo wa kiuchumi unaoikumba nchi hiyo. Taarifa zinasema kuwa rais alikuwa ameondolewa tayari na kupelekwa katika eneo salama wakati waandamanaji walipoingia nyumbani kwake. Nchi hiyo inakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa na inahangaika kuagiza chakula, mafuta na dawa kutoka mataifa ya Ulaya. Maelfu ya waandamanaji wanaopinga serikali walisafiri hadi katika mji mkuu, huku maafisa wakiliambia shirika la habari la AFP kwamba wengine hata waliziamrisha treni kufika pale. Waliingia katika wilaya ya serikali ya Colombo wakipaza sauti wakisema, "Gota go home, lazima uende nyumbani," na kuvuka kwa nguvu vizuizi kadhaa vya polisi kufika katika makazi ya Rais Rajapaksa. Katika maandamano hayo yanayoendelea nchini humo, polisi walifyatua risasi angani na kutumia gesi za kutoa machozi kuzuia umati wa watu wengi kuingia. Rais alikuwa akisindikizwa kupelekwa mahali salama, afisa wa ngazi ya juu ya ulinzi aliiambia AFP. Bado ni rais na analindwa na kikosi cha jeshi. Maafisa walijaribu kuwazuia waandamanaji kwa amri ya kutotoka nje, lakini walilazimika kuiondoa. Picha za moja kwa moja za katika mtandao wa kijamii wa Facebook kutoka ndani ya jengo la makazi ya rais zilionyesha waandamanaji wakiwa ndani ya vyumba na veranda, huku mamia pia wakizunguka kwenye mazingira yake na wengine wakiwa nje ya nyumba ya rais huyo. Picha za BBC zinaonyesha watu kadhaa wakiwa ndani ya kidimbwi cha kuogelea cha kasri cha rais. Waandamanaji katika maeneo tofauti pia waliweza kuingia katika ofisi ya rais ambayo imekuwa ikilengwa na waandamanaji kwa miezi kadhaa nchini humo. Takribani watu 33 wakiwemo wanajeshi wa usalama wamejeruhiwa na wamekuwa wakipata matibabu katika hospitali ya taifa ya Sri Lanka mjini Colombo. Msemaji wa hospitali hiyo ameiambia BBC idhaa ya Sinhala nchini humo. Maafisa walikuwa wakijaribu kuzuia maandamano yasifanyike kwa kuweka amri ya kutotoka nje usiku wa Ijumaa, lakini waandamanaji hawakukata tamaa na amri hiyo ikaondolewa baada ya makundi ya kiraia na vyama vya upinzani kuipinga vikali. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Ranil Wickremesinghe ameitisha mkutano wa dharura wa viongozi wa vyama vya kisiasa vya Sri Lanka kujadili mzozo huo. Pia amemwomba spika wa bunge kikao cha bunge cha dharura. Serikali ya Sri Lanka imekuwa ikijaribu kupata mafuta kwa mkopo kutoka nchi nyingine ikiwemo Urusi, lakini mpaka sasa haijafanikiwa. Iliomba msaada wa fedha za dharura na ililaumu janga la COVID-19 ambalo liliua biashara ya utalii ya Sri Lanka, moja kati ya sekta zinazoingizia taifa hilo fedha za kigeni. Lakini wataalamu wengi wanasema kushindwa kuongoza vyema uchumi wa nchi hiyo ndilo tatizo kuu linalomkabili rais wa nchi hiyo na waziri mkuu wake, hali iliyopelekea wananchi kuandamana kutaka waondoke madarakani. Maandamano yamekuwa yakifanyika tangu mwezi Machi, huku waandamanaji wakimtaka Rais Rajapaksa aondoke madarakani. Mzozo mbaya wa kiuchumi ulisababisha kaka mkubwa wa rais Mahinda Rajapaksa kulazimika kujiuzulu kama waziri mkuu hapo mwezi Mei.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.